Wanasema ukitaka kutoboa kwenye game, uandishi ni kitu cha pili baada ya kuwa na staili yako ambayo itawafanya watu kuone kuwa ni mpya na kukutilia maanani. Mfano mzuri ni Mabantu na staili ya muziki ambayo alikuja nayo. Ukimcheki pia Baddest 47, ilikuwa ni rahisi sana kutoboa kutokana na staili yake ambayo alikuja nayo kwenye uimbaji. Hii ni technique na ndio siri ya ushindi. Tuletee kitu kipya tukipokea, usilazimishe kuleta kitu ambacho tushakizoea na unakuwa hauna madhara yoyote kwenye mainstream. Kutokea South Africa, Sho Madjozi since mwaka 2019 hit na John Cena amekuwa kwenye rank nyingine kabisa kutokana na hii global hit, na licha ya hapo alikuwa na hits ambazo zilikuwa zikifanya vizuri tu ndani ya Afrika kama Ukuniambie na zingine. Kwa sasa Afrika Mashariki, hasa nchini Tanzania, mapiano ndo trending music, muziki ambao unapendwa sana na una nafasi yake kwenye game, una nafasi yake kwenye club, na ni muziki ambao unatoa uchovu kabisa, unacheza kwa akili sana ili uweze kuleta mvuto kwa sisi ambao hatujui kucheza. Kwa wewe ni jukumu lako kutufurahisha sisi tunaokutizama. Unaona sasa hivi wasanii wetu wanafanya mapiano na wanafanya vizuri sana, so huu ni muziki ambao umeweza kuchukua muda sana kuweza kupenetrate kutokea South Africa na kuja kwenye mataifa mengine. Hii zamani ilikuwa ni sound ya kichoyo sana, yani ilikuwa ni sound ya wa South Africa wenyewe tu. Tukirudi kwa Sho Madjozi, ni msanii wa kike ambaye anajua sana kujitafuta na kujiongeza. Alipoona kuwa amefanya vizuri sana South Africa, akaamua pia kuja nchini Tanzania ambako alisomea huku way back kikazi akiwa na hudumu kwenye shirika la misaada. Alipokuja Bongo akafanya sana media tour, pia akapata nafasi ya kushirikiana na wasanii wa Bongo kama Marioo ambaye alikuwa ni msanii wa kwanza kushirikiana naye, kisha akafuata kina Darasa, Romy Jons, Marioo tena, na hapo tayari Bongo kwa ameshalijenga jina lake vizuri sana. Kisha akaenda nchini Kenya akakutana na Susumila wakafanya kazi inaitwa Njoo. Unaweza kuona mwanadada huyu ambavyo anajua nini ambacho anakifanya kwenye muziki wake na kwenye kila hatua ambayo anaipiga pamoja na mazingira ambayo anakuwa anakutana nayo. And hajaishia hapo, ametuletea kazi inaitwa Jamani. Ni kazi ambayo anamzungumzia mwanaume ambaye ameweza kuvutiwa naye kimapenzi lakini anashindwa ni jinsi gani atamwambia. Kazi ina masaa kadhaa tangu aiachie, na upande wa video wimbo huu na masaa kadhaa tangu aiachie, na usichokijua ni kuwa kazi hii inapatikana kwenye EP yake iliyotoa mwaka jana mtandaoni itwayo What a Life, ambayo ilikuwa na tracks 9, na nimeweza kushangaa sana, yani EP inakuwa na kazi nyingi zaidi, yani unaweza kudhani kwamba hii ni album. Kwa sasa tunaizungumzia video ambayo aliamua kushoot Mombasa nchini Kenya na kushow love kabisa, akaamua kuionyesha mazingira yote muhimu ya Mombasa nchini Kenya, na kazi ni nzuri sana. Na kama ujuavyo, huyu mwanadada kwenye mapiano ndo mahala pake, na uwezo wa kutumia lugha tatu, yani Kiswahili, Kiingereza na Kizulu ndo kawaida kwenye kila kazi. Kiingereza na Kizulu ndo kawaida kwenye kila kazi, basi na pia ameweza kufanya hivyo. Nenda ukaicheki video ya hii kazi inaitwa Jamani. Title ya hii ngoma ni ya Kiswahili kabisa. Hii hapa ni SNS Mini Jam Man.